Baada ya kusilimu mambo tutajua. Sawa, tutaongea, tutakaa chini, tutapanga kila kitu, hata tutasoma, tutafanya kila kitu. Kaa hivi hivyo na hivyo. Bila aibu. Basi songa karibu. Hivyo tu vile amekaa alafu karibu. Hapa. Utafuata maneno ya nyuma yangu, sasa fanya hivi.
Sauti.
Ili ukuwe Muislamu, songa karibu. Inua kidogo. Hiyo shahada. Sema bismi llahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakubali kwa roho
Nakubali kwa
na kutamka kwa ulimi wangu
na
na kutamka kwa ulimi wangu
kutamka kwa ulimi yangu bila kulazimishwa na mtu yeyote, ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Mungu mmoja tu, na Muhammad,
bila kulazimishwa na mtu yote, ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu, na Muhammad, na nakiri Muhammad ni mtume wake.
na nakiri Muhammad ni mtume wake na kuamini.
Nimekiri na kuamini. Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Basi hayo maneno tosha kwa Muislamu.
Ism.
Mashaallah. Sasa kuna majina mazuri kwa Uislamu ambao tunajuana nao. Ukisikia fulani ni Muislamu, Abdullah, Ibrahim, Ahmed, Muhammad, hizo ni jina ya Kiislamu. Jina gani nzuri ya Kiislamu ambao ulikuwa umependa wewe?
Ibrahim.
Ibrahim. Mashaallah. Kwa hiyo utaitwa leo Ibrahim kuanzia leo.
Takbir.
Allah.
Allahu Akbar. Sawa. Utanunuliwa suruali, kanzu, nguo vizuri, utakuwa unakaa. Huyo pale utakuwa mwenyeji wako.
Sawa.
Wewe utakuachia wewe umshikilie vizuri bwana.
Inshallah.
Huyu tukimkuta tumkuta amekuwa Sheikh Ibrahim.
Inshallah.
Inshallah. Karibu sana.
Naam, ndo baada ya matunda ya leo kwenye muhadhara
Inshallah. Baada ya muhadhara.
Mashallah.
napata mtu mmoja amejiunga na sisi. Mwenyezi Mungu amuongoze awe katika sisi inshallah.
Amin.
Tuwe tunampea sapoti yetu na tumuelekeze namna ya kujifundisha dini. Ndugu yangu, soma dini kidogo kidogo uelewe, usije tu kaambiwa tu kitu kafuata.
Leo Uislamu utasoma, Uislamu
Wewe unajua kitu fulani kwamba kinahitajika katika dini. Usiangalie Waislamu wanafanya nini, angalia dini inatakaje. Kwa sababu hata Waislamu ni binadamu wengine, wakati mwingine wanatereza.
vitabu.
Umeona eh? Vitabu viko, utaelekezwa namna ya kuswali, namna ya kutawadha, namna ya kusoma. Kiarabu sio ngumu. Wengi wamesilimu na wakajifundisha taratibu, sawa eh? Ni kama vile tu Kizungu, hukuzaliwa nako. Unaenda shule unajifundisha taratibu, lakini Kiarabu rahisi zaidi na Mwenyezi Mungu atakuongoza, sawa? Karibu.
Mashallah.